Karibuni katika banda la Regency Medical Center hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Tuko hapa kuadhimisha wiki ya magonjwa ambayo sio ambukizi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama Regency tuko timu ya watu 7 ambayo tumebeba madaktari wetu wawili na pia tuna manesi wetu pia ambao wote wako katika mabanda tofauti wakiwa wanatoa huduma za kijamii ili kuisupport serikali katika wiki yao ya kuadhimisha magonjwa ambayo sio ambukizi. Sisi hapa kwenye banda letu hili ni banda la maonesho la kuonesha vitu vyetu ambavyo tunavifanya ambavyo vinafanyika main hospital. Alafu pia tunaonesha baadhi ya huduma zetu ambazo ziko kwenye display. Kingine ambacho ni kikubwa ambacho nadhani hakijawahi kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba tunagawa dawa bure, dawa za pressure, dawa za sukari, dawa za wingi wa mafuta mwilini, yani dyslipidemia. Kwa hiyo na baadhi ya dawa za infection ambazo ni za tonsils na magonjwa mengine kama ya otitis media kwenye sikio, zote tunazigawa bure. Ukishaonana na madaktari wetu aidha wa kwetu au wa mkoa, tunazisupply bure. Leo ni siku ya mwisho ambayo ndo siku ambayo tunafanya hitimisho, ambayo mgeni rasmi alikuwepo mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tungependa Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu dawa bado tunazo nyingi kama unavyoziona, na lengo letu sisi ni zote kuzigawa kwa Watanzania ambao wanaojiweza, ambao hawajiwezi. Hii ni fursa kwao pia ili kuweza kutumia dawa za sukari na dawa za pressure. Almost tumehudumia wagonjwa ambao sio chini ya 1000 ambao tumewagea dawa za sukari na za pressure. Alafu pia wengi wagonjwa wanaokuja wengi wanakuwa hawajitambui, yani wanagundulika hapa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo sisi kama Regency tumeona ni vyema, kwa sababu saa nyingine unakuta mtu anakujia hapa hali yake iko vibaya na kashaonana na daktari kule, lakini sasa inabidi yeye aende hospitalini ili aweze kupewa dawa zingine. Kwa hiyo tunaona ni vyema akiondoka hapa aondoke na dawa zake ambazo atakuwa anaanzia kutumia mwezi, wakati huo huo anaenda kupata huduma zingine za emergency hospitalini, aidha kwetu au hospitali nyingine. Benefit ya kwenda hospitalini kwetu ni kwamba kule akifika madaktari waliomuona hapa au madaktari waliomuona Mnazi Mmoja, akifika kule hospitalini kwetu anatibiwa bure, hahitaji kumuona daktari kwa sababu tunakuwa tushamwandikia vipimo. Kwa anatoka hapa straight anaenda moja kwa moja mpaka kama ni kipimo cha moyo, kama ni kipimo cha sukari, kama ni kipimo cha maabara, anaenda moja kwa moja, na wapo madaktari ambao watamsomea. Light kama ikitokea anahitaji matibabu mengine, hayo mengine anaweza akagharamia, lakini anachopata benefit ni kwamba madaktari wanamuona hapa, kule inakuwa ni kama kituo cha kwenda kufanya matibabu yanayoendelea ambayo hapa hatuwezi kuyafanya.
Sisi katika experience actually tulichokipata ni nyongezo tu ya juu ya experience tayari ambayo tunayo ya miaka mingi. Kawaida tupo kipao mbele katika kempu za aina yote zile, tunakuaga tunafanya kazi bega kwa bega na ofisi za DMO, RMO, Wizara ya Afya, na uwepo wetu unakuaga ipo kila mara. So mara hii pia tulikuwepo. Experience tunayopata ni kwamba watu tofauti ambao tunawa include katika timu yetu wanakuwa wanapata experience kubwa zaidi, wanapata exposure, wagonjwa wanafaidika, na kila mwaka kunakuwa kuna mabadiliko ya hapo na pale ambayo unajua ukiwa unaendelea na vitu kama hivyo year in year out, day in day out, experience lazima iongezeke. Na tukiongelea hii wiki ya magonjwa ambayo yasiyoambukiza ya kuzuia na kudhibiti, imetufanya sisi tufike kwa jamii, tuwaeleweshe, tuwaelimishe, na imesaidia sana. Hii kazi kama niliyosema, hasa kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza ni endelevu, na kwamba kwa sababu tu ni wiki hii haitakiwi kufanya kwamba kabla yake hiyo na baada yake hiyo hatufanyi chochote, lazima kiendelee. Na kuendelea inabidi wagonjwa waendelee kuelimishwa. Sisi tuna Kuja wagonjwa wengi sana wanafika kwetu, na wengi kwa sababu ya lifestyle ya sasa hivi wanakuwaga na shida kama hizi. So elimu yetu kwa wagonjwa inaendelea na bado itaendelea. Tena kempu kama hizi zinafumbua macho ya Watanzania wenzetu kwamba kuna hivi vitu ambao ni muhimu sana kwa ajili ya afya. So na matumaini kwamba wagonjwa pia Watanzania wenzetu pia wameelewa kwamba umuhimu wa magonjwa kama haya ya kisukari na presha na nini, na kwamba kwa nini tunatakiwa tuwe makini. So hizi camp ni muhimu sana, na nashukuru serikali kuchukua hii hatua kuwa pamoja na kuita jamii ije ipime afya.